Bwana Yesu asifiwe. Sauti yangu kidogo nzito, si kama inafika huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni katika ibada hii. Nimepewa muda mchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Haitakiwi nipoteze hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Na inatakiwa nisizidi. Bwana, bora nipungue. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Basi neno la wiki inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Yeremia 17 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuingie kwenye jambo tulionalo siku ya leo, ni jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeweka jina kwamba jenga Isyesye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tuijenge Isyesye. Mwana-kondoo ameshinda. Basi naomba moja kwa moja sasa, dakika nilizopewa ndio naanza nazo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuingie kwenye somo lenyewe. Hagai 1, tufungue Hagai 1 mstari wa 4 mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Naomba aliyepata anaweza kusoma. Karibu. Na imani yote tumepata. Aliyepata tayari wa kusoma, karibu.
Hagai 1 kuanzia mstari wa 4. Maneno ya Mungu anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mstari wa 7. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Amina. Tuishie hapo mama. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Leo tunakumbushwa sisi ni wakati ambao sasa tunatakiwa tukae kwenye nyumba zenye mapambo. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba zenye mapambo, zenye marumaru, zinazopendeza, inatukumbusha pale kwamba zenye mbao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyumba yake inakaa katika hali ya kuharibika. Chini pale anasema mjitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Tujiulize mimi na wewe, je, tuko sahihi katika mienendo hiyo? Kuna nyumba zingine watumishi wa Mungu unaogopa na kuingia. Maana ukijiangalia chini unajiona na juu unajiona. Si ndio jamani? Zinapendeza kweli kweli. Lakini anasema, je, ni wakati ambao nyinyi mkae katika nyumba zenye mapambo zinazomeremeta, lakini wakati huo nyumba yangu iko katika hali ya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi na wewe sasa tujitathmini, ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Ukishuka pale chini anasema sasa ni amri sasa, pandeni mlimani mkalete miti ili kuijenga nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mlima ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Mlima ni shamba lako, mlima ni kazi yako, mlima ni biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, miti ni nini? Miti ni 10,000 yako au 20,000 yako unaoileta, ama 100,000 ama 1,000,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ilete.
Inatakiwa ilete hapa ili nyumba ya Mungu ijengwe sasa, isikae tena katika hali ya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Usuro ijoro twati tembe lino nyumba ja Kiara jitogenga titembe bule loli uso tukutugala go nyumba isisikutigwa sikumeremeta bule. Nimeongea Kiingereza. Zamani tulikuwa tunasema jumba ambalo tayari lililokaa katika hali ya kubomoka lile ndio tunaita itembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo hii Mungu anasema nyumba zenu zimekaa zina, na ndio maana ukishuka pale chini inasema unakuta mtu anatoka anakimbia kwenda kwenye nyumba, maana ni nyumba nzuri. Lakini hapa haya, je, ikoje hii nyumba unaingia? Maana unaona hata aibu, si ndio jamani? Maana ukikaa hapa na nyumbani kwako tofauti kabisa. Mungu ametubariki, si ndio jamani? Tumebarikiwa mno mno. Maana ni kweli tumetofautiana, lakini kila mmoja Mungu amembariki kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda.
Mfuate.
Vitu vyote tulivyo navyo ni mali yake, si ndio jamani? Kama ni mali yake, je, tunarudisha vipi fadhila kwake yeye? Bwana Yesu asifiwe. Tunamrudishieje yeye aliyetupa hivi na kutubariki? Naomba nikimbizane na muda. Turudi katika Malaki 3 mstari wa 10 pale 12. Naomba aliyepata somo. Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Karibu.
Neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Neno linatukumbusha nijaribuni kunitolea. Si ndio jamani? Nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka tele isiwepo hata nafasi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe tuko kama watoto wadogo. Maana watoto wadogo wako kama wanaita aina mbili. Leo unampa mwingine, ukisema naomba mimi, anaficha mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Hii umempa mwenyewe. Kuna mwingine ukimpa naomba anakupa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi na wewe tuko kama watoto wadogo, vitu vyote ni mali yake aliyotupa, ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo anasema kwa lile niliyokubariki, rudisha fadhila sasa, jenga nyumba yangu ili na mimi nifurahie na mimi nitukuzwe. Maana mtu anaposema kweli hapa, asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako linatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Linatukuzwa maana inatajwa jina lake. Lakini sasa hapa ni kwamba jinsi gani alivyotubariki. Je, tunarudisha fadhila? Na yote ni mali yake, akiamua achukue. Kama nilivyosema, tumebarikiwa, ni kweli, lakini tunakumbuka hapa anasema pale chini kwamba nitakemea yule alaye. Njoo Kiingereza atake akukemera warosi awe kuli vyakulya vyako ukuti vyakulya kali kenya kyose kinuni chakula chako.
Atakemea, atabariki mashamba pale, amesema mzabibu, si ndio? Wala maua hayatapukutisha kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo isipokumbuka kumtolea, unaweza ukaenda shambani ukasema kuna nini tena hapa? Unakuta mara mbona yalitoa maua haya. Leo hii si ajabu kuna watu wengine tunaweka unga humu, ukichota mara moja mara mbili ukajamo maliki nini, kuna ukichota kuna mwingine anachota, si ndio jamani? Sasa anasema nitakemea wale watakao kula. Uende endapo ukiendelea kumtolea Mungu, ukikumbuka kwamba yeye ndo anayelinda, yeye ndo anayekutunza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki neno lake. Asante. Mtakatifu Mungu wetu pekee yako uishiye milele, asante Baba Mungu kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa kutukumbusha Jehova uliye hai. Tazama ni siku hii ya ujenzi wa ushirika. Asante Baba Mungu kwa ajili ya neno lako linatukumbusha Jehova, tuendelee kujenga nyumba yako e Mungu wetu uliye hai, isiwe katika hali ya kuharibika. Asante Baba Mungu, maana Jehova tukumbushe kukutolea ili nyumba yako Jehova ipendeze kama za kwetu. Katika jina lako takatifu, asante Baba Mungu, asante mwaminifu, sema na kila moja moja Jehova uliye hai, ni katika jina lako takatifu tukiomba na kushukuru, amen.